Habari mpendwa msikilizaji, ungana na mimi kuweza kutafakari juu ya maneno saba ya Yesu msalabani na kuweza kuyatafakari kwa kina. Maneno hayo ni kama ifuatavyo: Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakapiga kura. Rejea katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 34. Namba 2. Mama mtazame mwanao na mwana mtazame mama yako. Basi Yesu akamwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu. Alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Rejea katika kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 23. Namba 3. Msinililie mimi, mjililie ninyi na watoto wenu. Yesu akageuka akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Tunasoma katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 28. Namba 4. Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Tunarejea katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 27 mstari wa 46. Namba 5, naona kiu. Namba 6, hakika wewe utakuwa nami leo hii peponi. Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Tunaweza kurejea katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 43. Namba 7, mikononi mwako Baba naiweka roho yangu. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki akasema, mikononi mwako Baba naiweka roho yangu. Asante mpenzi msikilizaji kwa kuweza kusikiliza video hii na kuweza kupata elimu juu ya mafundisho ya dini. Pia unaweza kufuatilia chaneli hii kwa kusubscribe, kulike na kuacha komenti. Asante kwa kunisikiliza.